Bright anasema kwamba vinono. Unajua kwamba wakati ambapo tupo katika msimu wa sikukuu, watu wengi tena sana wanapenda vinono. Hakuna mtu ambaye siku zote utapata kwamba wakati ambapo unatembelea wanafamilia pamoja na marafiki pale, upata anakula sukuma wiki kwa ugali. Sasa hivi ni mapochopocho, chapati kwa kuku, chapati kwa nyama ya mbuzi. Ndio hivyo tena, inabidi tuweze kufurahikia wakati ambapo tunakamilisha mwaka 2019 kwa njia ambayo ni ya kipekee, hasa wakati huu ambapo tunahesabu masaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakaribisha sikukuu ya Krismasi ambayo itakuwa inafanyika hapo kesho. Nafahamu sasa hivi wewe na wanafamilia wako mmejipanga kinoma kuhakikisha kwamba kesho mnafanikisha sikukuu ya Krismasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafamilia pale maeneo nyumbani wanafurahikia tena sana. Dakika 50 zimekimbia baada ya saa 5 ndani ya kipindi Taradadi na mtoto wa nyumbani Roba, ambapo tupo kwenye saa ya pili tunakamilisha, na tuko naye Daktari Joseph Munya kutoka Brighter Future, shirika ambalo linazungumzia swala nzima la afya pale, na tumekuwa tukizungumzia hili swala la prostate cancer ambalo limekuwa likiwakumba tena sana waume wengi tena sana pale kimya kimya tu, na hivyo tumekufahamisha mambo mengi tena sana.
Na Brenda Korir.
Kwa hiyo sasa tunapoingia sasa hivi inakuwa nina nafasi ya wewe kuweza kutupa swali lako kwa wewe ambaye ni mwanaume pale, pia kina mama mna nafasi pia kuweza kuuliza swali, kwa maana kwamba nafahamu labda mume wako pale anaumia kimya kimya, wakati ambapo unajitiatia huruma pale unasema kwamba labda ni uchawi amerogwa pale, kumbe ni saratani ya tezi dume ndio inamsumbua pale, na wewe pale haufahamu. Kwa hiyo una nafasi sasa hivi ya kuweza kuzungumza nasi upate kutupia swali lako kupitia
0729 109 109 au 0732 344 411. Ujumbe mfupi unatutumia kwa 0711 104 104. Hello North Rift.
Ndugu yangu Roba, umefika Eldoret Kiplombe mpate Jose, eh?
Yes. Yeah.
Nampongeza sana daktari kwa kazi nzuri ambayo anafanya, wengi wanamsikia.
Yeah.
Asante sana.
Tunashukuru.
Hauna swali? Aha, unajua kwamba tunapokupa nafasi inakuwa ni vizuri ukiweza kuzungumzia swala nzima la tezi dume, saratani ya tezi dume pale. Kama una swali hakikisha kwamba unapiga simu, kwa maana kwamba tunazungumzia vitu ambavyo vinatuadhiri kama wanajamii. Masuala ya kuweza kupiga simu hapa na kusema kwamba tunafuatilia kipindi kwa njia ambayo ni timilifu, yaweke hayo pembeni, kwa maana kwamba tunazungumzia masuala ambayo ni ya faida kwa Wakenya.
Hello North Rift.
Lona
Yes.
Elimu kutoka hiyo.
Yeah, swali kwa daktari.
Swali kwa daktari, mimi napongeza hiyo daktari kabisa.
Hauna swali lolote kuhusiana na saratani ya tezi dume?
Ya Christmas.
Vitu kama hivi ndo tunazungumza wakati ambapo tunazungumzia vitu ambavyo ni vinatija katika jamii. Wewe unaleta mchezo na kisha baadaye unaanza kulia kwamba wanafamilia pale wanaumia na wamerogwa, wakati ambapo tunazungumzia vitu ambavyo vinakuhusu wewe pale unaleta mchezo. Lakini pia itakuwa ni vizuri pia tukianza kuangalia baadhi ya jumbe ambazo wenetu wanazidi kutuma kwenda kwa 0711104104.
Kwenye ujumbe namwona msikilizaji anasema, do you think masturbation prevent someone from getting prostate cancer? Alafu pia ninamwona huyu anasema ugonjwa huu inatokana na chakula kama gani? Alafu pia ninamwona Ruto wa Chotoi anasema nina swali matatu kwa daktari. Ya kwanza, prostate cancer inaathiri watoto wadogo. Ya pili, je, tohara ya wanaume ya kitamaduni unaweza kusababisha ugonjwa huu? Na swali la tatu, ikiwa mtu amekwisha kukumbana na tatizo hili, kuna uwezekano wa kuzalisha tena?
Aha, labda kwa msikilizaji wetu, watoto actually unakuta yule mtoto ambaye anaweza athirika na prostate cancer ni sababu ya ile genetic. Unakuta kama labda mtu baba alikuwa ameathirika na ule ugonjwa, it can also be transferred to the child because it's about the cell. Ya pili ameuliza kuhusu mambo ya ile traditional circumcision, na pia unajua sasa yale mambo ya kitamaduni kulingana na ile tohara vile inavyofanya inafaa ikuwe with a lot of sensitivity, sababu labda siku hizi watu wengi wameondokea tamaduni sana, na pia tunashauri wale watu ambao anafanya zile tohara wazifanye kwa wale wataalamu wa swala hiyo, swala husika. Kwa hivyo pia na swali nyingine alikuwa ameuliza kama mtu ambaye amegonjeka saratani ya tezi dume anaweza kuwa katika adhari ya kukosa kupata mtoto. Hiyo tulikuwa tumeongezea hapo awali, na ndio tukasema unakuta watu wengine alizaa mtoto Lakini inafikia miaka fulani, baada ya miaka 10 ama miaka 5 anakosa ile uwezo. Ni sababu ya ile ugonjwa. Mtu ambaye amegonjeka prostate cancer anaweza kuwa infertility. Kwa hivyo anaweza kosa kupeana ile ujauzito.
Naam, na ukibaki hapo kwa genetic, labda ni umesema watoto wadogo pia wanaweza kurithi kutoka labda kwa wazazi ama kwa mzazi.
Yeah.
Ni nini huyu mtoto anaweza fanyiwa? Kuna vipimo huyu mtoto anaweza fanyiwa ili ijulikane mapema na apewe matibabu?
Yeah, actually kwa mtoto inakuwa rahisi kuweza kugundua ile tatizo na anaweza saidika mapema. Maana kabla haijagundulika ndio afike sasa kukua ni mwanaume na ile uume wake imeathirika. Unakuta akiwa mtoto itakuwa rahisi kushughulikia ile swala. Kwa hivyo wakati hata unaona mtoto ana zile dalili ambazo tulikuwa tumezungumzia, ni vizuri umfikishe na tuweze kujua shida ni gani, ili tuweze kupeana the early solution.
Kwa hiyo kwa wewe pia ambao una swali ungepata kupata majibu kutoka kwa daktari, itakuwa pia ni vizuri tukiweza kuchukua simu moja pia tupate kufahamu ni nini ambacho mwanataradadi anayo kwa ajili ya daktari. North Rift Hello.
Roba na Brenda Korir.
Yes.
Yes.
Ya, huyu ndio bwana James Riwo.
Ndio.
Yeah.
Upande wa Takaiwa. Kwanza salimia mgeni wetu ama daktari.
Nimesalimika sana.
Kwanza tunashukuru kabisa kwa kutufunza mambo ya kansa. Nikienda kando kidogo na mambo ya kansa. Sasa mbona daktari inasemwa kwamba kansa huja kupitia hata maziwa mala ama mursik. Sasa tumehofia daktari kukunywa maziwa aina ya mala, maana inasababisha kooni ama korourou kupata kansa. Je, tufanyaje daktari ndio tujiepushe kabisa?
Sawa sawa, tunashukuru Riwo. Labda daktari itabidi uweze kumjibu Riwo kabla hatujaweza kutamatisha kipindi.
Actually mara mingi wakati tunakuja kwa Taradadi huwa tunasema chochote kitamu kwa mdomo huenda ikuwe ni sumu kwenye mwili. Kwa hivyo ni vizuri watu waangalie chakula, si maziwa mala tu peke yake, vyakula vyote ambayo tunakula. Haswa msimu huu wa Krismasi utakuta umealikwa kuanzia asubuhi hadi asubuhi.
Ni kweli.
Kwa hivyo usiweze kukula ile style ambayo hujakuwa ukiikula. Kuna ile character ambayo watu sasa lazima wa develop, ile kusema niko sawa, ambaye ni vigumu kwa watu wengi. Unakuta anataka tu akule, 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 so it's not healthy.
Aendelee tu.
Kwa hivyo unafaa tu kula ile kiwango cha kawaida, maana chakula hakuna mahali huwa kinaenda. Kwa hivyo ukisha tu ukiona uko sawa, usiongozwe na ile tunasema inaitwaje, tamaa. Unataka kula kila kitu, you may end up eating everything. The next day ujipate uko hospitalini. Kwa hivyo watu waangalie vile watakula chakula chao ili baada hata za sherehe tukue bado afya yetu iko sawa. Yeah.
Kwa hiyo daktari, itakuwa pia ni vizuri ukiweza kutupa tamko lako la mwisho kuhusiana na ili swala la prostate cancer.
Kama vile tu tumekuwa tukifanya, yeyote ambaye ana matatizo ya kiafya tuna deal na general health. Si leo tumekuwa tukizungumzia saratani ya the prostate cancer, na pia mtu yoyote ambaye anaathirika kwa ajili ya magonjwa mengine uko unakaribishwa, maana masuala ya afya sote tunahitaji. Kwa hivyo kwa msikilizaji wetu ningeweza tu kukupatia nambari zangu za mkononi, na namba ya Safaricom ni 0792 660 959, 0792 660 959. Nambari ya Airtel ni 0781 741 750, 0781 741 750. Na pia namba ya ofisini unatupata kwa 0706947208, 0706947208. Ukiwa na maswala yoyote utatupata kwa hizo namba na utaweza kusaidika. Yes.
Kwa hiyo daktari, tunashukuru tena sana kwa kukuja siku ya leo.
Na tumezungumzia swala nzima la saratani ya tezi dume. Nafahamu kwa wenetu ambao wamekuwa wakifuatilia Taradadi kwa makini tena sana, wamepata kuweza kufaidika na mafunzo ambao umekwisha toa.
Kweli.
Na ina maana kwamba siku zote katika maisha inakuwa ni vizuri tuwe na tabia ya kuweza kutembelea vituo vya afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapimwa pale na mambo yatakuwa mazuri tena sana. Kwa hiyo daktari, tunashukuru tena sana. Tutakutana wakati mwingine Mungu akipenda.
Asante.
Na vile vile pia tunakutakia sikukuu njema na wewe pamoja na wanafamilia.
Ya, pia mimi nichukue fursa hii kuwatakia Christmas njema na mwaka mpya wa 2020 wenye mafanikio. Na ndawashauri tu tukule, we eat healthy. Ya, tunaposherekea na tukue wakarimu, tukaribishe ndugu zetu na dada zetu wale ambao hawana Christmas, wacha let us accommodate them.
Ni kweli.
Because it's godly and it's also a sign of appreciation kwa society. Yeah, God bless you.
Kwa hiyo msikilizaji, tunashukuru kwa wenetu ambao walitokea saa ya pili ya kipindi Taradadi. Tukutane kwenye saa ya tatu na ya mwisho, time ambayo tutakuwa tunakupa nafasi upate kuweza kuwatakia wanafamilia pamoja na marafiki salamu za lunch poa. Nimekuwa wako mtoto wa nyumbani Roba.
Nami ni Brenda Korir.
Merry Christmas.
North Rift Radio 104.5.